Na tembo, akamkosanisha na nyati.
Mhm. Mhm.
Wote ni watu wenye wako na nguvu.
Na nguvu kweli.
Akaenda akapeleka fitina kwa huyu, akasema wewe, ule amesema anaweza kuvuruta wewe kamba, ama mimi naweza kukuvuruta kabisa.
Mhm. Eh. Kuvuruta, Nitajificha.
Sasa mimi nitajificha huku na wewe ufunge kamba huku tuvurutane.
Aha, na tuvurute.
Kumbe anaenda kufunga mwingine that ambayo ina relate, lakini sasa kukakuja AI, kukakuja AI ambayo vitu vinatengenezwa, imerahisisha maneno mpaka ndio inapata mimba, inaenda hospitali, inazalishwa.
Yes. Ehe. AI imerahisisha maneno, unaweka pale na inaleta mengine mpaka ehe. Yes, inazalishwa tena.
So unapata kuwa hiyo haitakuwa ya somo ama funzo kwa mtoto.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mashosho na babu wako kidogo, lakini unaona kuwa hizo hadithi zao sasa zikafika mahali kuwa hazina uzito.
Mhm. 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 Hadithi ya hazina uzito. Mm. Mhm.
Mtoto afadhali toku yake aangalie zile vitu za kuchekesha chekesha kidogo, lakini akatoka hapo bila kuwa na maadili.
Mhm. Yes, yes. Mhm. Na maadili. Mhm.
Akatoka hapo bila kujua kuwa tunaheshimu watu ambao wametuzidi umri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ewe obonanga lero omundu ata anyala kafochola sa musakhulu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mala efwe bakhubolanga bali umwami somufwochola ta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Omundu yesi yesi uli ni leadership, kakhaba omwilwachi, kakhaba nanu, unamuheshimu na hiyo cheo yake.
Mhm. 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 Na hiyo cheo yake huwezi simama na kuanza kumwingilia tu kwa watu.
Kama uheshimu cheo yake, heshimu basi umri wake.
Mhm.
Kama uheshimu umri wake, basi heshimu wale watu wenye anaongoza.
Mhm. Mhm. Heshimu wale ambao anaongoza. Ehe.
Kama uheshimu wale watu wanaongoza, basi heshimu watoto wake, kwa sababu labda ako na watoto ambayo wako karibu na wewe.
Yes. Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa wakipata wanatoshana na wewe, na wewe ndio una kejeli baba yao.
Mhm. Unakejeli, ehe.
Si unaona inaharibu jamii na inaharibu maadili.
Itakuwa mbaya. Mhm, mhm, mhm.
Yes.
Na labda ukirudi hivi sasa katika jamii, unapoangalia haswa sana katika jamii mingi sana tuseme ya Western, unapoangalia ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika, lakini unapata kwamba sasa hivi vinapunguka. Labda inahitajika kuendeleza vitu hivi, kwa sababu unapoangalia sasa kama mwaka huu ni mwaka wa tohara, vile ambavyo labda wengi wanachukulia, na unaona kwamba kulikuwa na maelekezo ambayo yalikuwa yanapeanwa. Unaona baada ya tohara unaambiwa hivi, haufai kutembea hivi, unafaa kukaa hivi, unafaa kula hivi. Baada ya hii unaambiwa kuna stage hivi. Sasa hivi unapata kwamba mafundisho haya siyaoni. Labda mafundisho haya yalikuwa na nini kwa vijana?
Yalikuwa unajua tohara ni initiation.
Mhm. Mhm.
Initiation ni ile mtu anatoka katika umri fulani, katika bracket ya umri fulani, kutenda mambo kwa umri huo, akasonga juu kidogo, majukumu yakaongezeka.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndiposa watu walikuwa wanatahiri wakiwa wako miaka 12 mpaka 10, hata wengine 18, kwa sababu ukishatahiri anaambiwa sasa wewe ushatoa nguo ya mama ukavaa nguo ya baba, na ujue kuwa kuanzia leo wewe unaweza wachiwa hii boma ukamanage.
Mhm. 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 Ya baba, naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kuna watoto chini yako ukawapanga vizuri, kama kuna mifugo ukaipanga vizuri, ukalinda boma kama mwanaume.
Yes. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Na yale maneno yalikuwa yanaambiwa, ewe pakubolakho kama khwamenanga wanakuambia, hata wakati mwingine wanakupiga kofi to make sure kuwa hiyo maneno imeingia.
Mhm. Yes. Mhm, nilisikia. Eh. Sana. Unasikia inaingia.
Ne bakuwa kwikale kwa be inyokhayo kabisa kabisa.
Hiyo hiyo hapana. Yenye imefunguliwa ndo pita huko.
No, yale maneno yana ring hata wakhakufula wala miaka kinga kama umefika lakini unakumbuka wakati nilitahiri niliambiwa hii na hii na hii, bali sia bene siamona.
Eh. Mhm. Yes, yes, yes. Ehe, ehe. Mm, mm, usiguze.
Usiguze kabisa, kama ni kitu ya mwenyewe ni ya mwenyewe, kumoyo kulikho ne bari kwa sababu ni ya wenyewe.
Mm. Yes. Mhm. Wanatoa. Ehe.
Sasa maadili kama hiyo ikakosekana lero bandu bayira bana mu hospital bengira Nairobi iyo nende Kisumu niyo baliyo, nomwana aona busa naendelea sa kukona munju nende mama, akona mu sitting room.
Yes. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Yes. Kwa mama eh. Hajui inafaa ajenge hiyo simba yake.
Sasa yeye hata hakujua hiyo process ilikuwa ya nini.
Eh.
Yeye hakujua hiyo process ilikuwa ya nini, na inaletanga shida Situma, wacha nikwambie.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe.
Mtu anafikia wakati wa kuoa sasa, na akikosana na bibi anaenda kumshtaki kwa mama yake, na mama yake anasema mwana wase kona sa khusofa khuno ukhacha kukhana okuta kulakhwira.
Yes. Mm. Achana huko eh.
So lundi Basoleli bundi sibang'arira ta, yani si ni watoto wamesoma kama wanaume, hapana.
Hawakui na ile kabisa wa mama.
Na bibi anaenda kumshtaki kwa mama yake.
Kwa mama.
Mama yake anamwambia, na amekupea ukakula, ati hata hajanipea amenianza tu na maneno, kula hapa na ulale.
Awe kula, kaa hapa kula. Uende ulale. Makosa sana.